Kwa miaka 50 sasa, maji haya ndiyo yamekuwa kiini na kitovu cha uhai wa wakazi wa eneo hili ambao ni takriban 10,000. Lakini kupatikana kwa maji hayo si kwa urahisi kama inavyodhaniwa na wengi. Kuyafikia kwake itakubidi ukabiliana na dhiki na sulubu chungu nzima, ikiwemo kukabiliana na wanyama mbalimbali kama vile popo, nyani na hata wadudu nyuki. Mbali na ugumu huu wa kukabiliana na wanyama, pia kuna changamoto ya kuvumilia ukosefu wa hewa kwa kuingia kina cha urefu wa mita 60 ndani ya pango hili. Chemichemi hii ya maji ya kipekee katika eneo hili limewaacha wengi wakiugua, kuzimia na hata kuipa dunia kisogo. Kaskazini mwa kaunti ya Wajir, eneo la Ajawa, usiku wenye giza totoro, tunawapata wakazi wakielekea kutafuta kile wachokitaja kama tone la uhai. Wakiwa wamejihami na mitungi hii, tunaungana nao katika safari hii ya kupanda milima. Baada ya kilomita 3 hivi ya kupita juu ya mawe, tunawasili katika eneo hili. Sauti ya nyani ndio inatukaribisha hapa. Ni dhahiri kuwa uhaba wa maji umewakabili na kuacha kuzama katika lindi hili la matatizo. Wanaingia katika pango hili kuthibitisha iwapo maji yapo, kwani ni chemichemi ambayo huja kwa misimu. Itakubidi ujipe moyo wa imani na kujikaza kiume ili uweze kuingia ndani ya pango hili.
Uko sawa, umefika mwisho sasa.
Ndani ya pango lenyewe, popo walio na kiu ya maji wamelizingira. Ni hali ambayo ilimfanya hadi mwenzangu kutoweza kuingia hadi ndani. Unapofika chini utakumbana taswira hii, harufu ya kupaliza, pamoja na kuwa hata maji yenyewe yamejaa mwani. Kule juu wenzao wanajitayarisha. Kazi hii inawahitaji watu 14 kuingia humu ndani ili waweze kupokezana maji hayo. Nyimbo wanazoimba zinawapa hamasa na motisha kuendelea shughuli hii. Shughuli hii ya kutafuta maji ya mifugo wanasema ndio wakati mzuri, kwani mchana kisima hiki huwa kimefurika. Wanasema maisha ni bahari, lakini bahari ambao wakazi hao wamezama imejaa changamoto chungu nzima. Bidii na ubidifu wa vijana hawa unaweka wazi taswira ya ukosefu wa maji katika eneo hili. Pango hili wanasema tangu mwaka wa 1958 ndio umekuwa chimbuko la maji katika eneo hili.
This is the only well that we have, and it is the only source of livelihood in terms of water. Yeah, at night, at daytime, because women are overcrowding here, there is a suffocation sometimes. Women are taken to the hospitals so that they will regain their form, because many women have suffocated in the course of the congestion that is posed by lack of water. So at night, every person now goes off. So it is the time for livestock to look for the water for the livestock.
Wanasema mwangaza wa kamera zetu umewapatia afueni leo. Wao hufanya shughuli hii gizani.
It is very jeopardizing because there is a monkey that throws a stone sometime that injures people. Many people have suffered seriously. There are some people who are even who died long time ago due to an incident, this incident of getting through the process of getting water.
Baada ya kuwa nao kwa takriban saa 3 hivi, tunaamua kuelekea, wakituambia kuwa wataendelea shughuli hiyo usiku mzima. Giza linaposalimu amri na mwangaza kushika usukani, tunarejea katika mlima huo. Mchana wanasema ni zamu ya wanawake. Wanawake ambao hutembea takriban kilomita 3 juu ya mlima huu kutafuta maji ambayo yamekuwa adimu mno kuyapata. Wanatueleza kuwa hii ni safari ya kila siku isiyokuwa na likizo wala mapumziko.
Mabibi, mtoto, kila mtu, mababu yetu wanakufa tu hapa na mpaka sasa hakupata msaidizi.
Katika kisima hiki makumi ya wanawake wamefika tayari kutafuta maji ya matumizi ya nyumbani. Ndani ya kisima ni dhahiri uhaba wa maji umekolea. Tofauti na utaratibu wa wanaume, wao hujitosa ndani na mitungi kadhaa kuhofia chemichemi ya maji inayotoka ndani ya pango hiyo kuweza kuisha. Wakati mwingine wao hupoteza fahamu kwa kukosa hewa ndani ya pango hili. Na siyo hayo tu,
Magonjwa saa ingine wakati kidogo ukame, hii maji ambayo inatiririka sasa, hii jua kidogo kwa kali huwa inakuanga kidogo sana. Wakati kama huo jasho wa binadamu na chafu hii yote inaingia huko kisima. Alafu hii maji sasa ambaye iko tamu yote inabadilika, harufu, ulimi yote inabadilika, inaleta tumbo na kuhara kuendesha.
mama huyu akiwa amembeba mwanawe mgongoni anaonekana akielekea ndani ya kisima kumtafutia mwanawe maji. Kufuatia kiu iliyombana mwanawe, inambidi ampe maji hayo kidogo, anga amtulize malaika huyu asiyefahamu matatizo yaliyomzonga mamake.
Hapo haswa watu ambao walikuwa wanataabika na wanawake ni kaburu yao, ni kama kaburu. Afadhali wanaume wanaweza kimbilia na mfugo yao mahali ingine, wao kila wakati 24 hours wako hapo tu kwa hiyo shimo. Wanangangana, wanakufa. Kuna wengine mara nyingi wanakosa hapa oxygen, ndio tukapepa wakiwa wamedhirai, tukapeleka hapo hospitali refer tena Bute ama Wajir. Mara nyingi wengapi wametosha watoto wao hapo.
Kina mama wanataabika, wanateseka, wanatoka kutoka, unaona inakaa kama mahali ambaye fisi inaishi ndani, mahali sasa hii maji inatolewa. Na ikiangaliwa ndani huko ni kama mita 30 urefu. Ndio mama mjamzito anabeba mtungi akiwa anapanda na hiyo mlima.
Tangu koloni tuliishi hapa. Wacha mimi baba yangu amezaliwa hapa na amekufa ikiwa miaka 80. Na nimewahi kuzungumza. Shida yake alikuwa hivi hivi ajawa. Serikali ya mbele ya Kenyatta tulikuwa hivi hivi, ya Moi hivyo, ya Kibaki, ya mpaka hii ya Uhuru.
Si wanadamu tu wanaotegemea maji haya, nyuki hawa wamekizingira kisima hiki kutafuta maji ili kuweza kutengeneza asali. Juu ya kisima wapo nyani ambao kila kukicha huhangaisha wakazi hao, hususan kila mama.
Wakati maji ikiwa ukame, hii maji inakuanga kidogo sana. Alafu kila mnyama atakuja kutegemea wapi hii maji. Sisi na hizo mnyama tunang'ang'ania juu ya wapi? Wae kuuliwa, vijana wangapi wameumia hapa, ambaye wamekufa, wakina mama ngapi ndio wakammiscarriage hapa mtoto. Unaona?
Wa vijana tatu familia yetu, hata nyani wanakuja tu hapa area hii, hakuna kisima ingine, wanashinda tu hapa, baadaye wanamaganga mawe na nini, watu na nyani wanachanganyika, alafu kuna watu tatu wamekufa hapa.
Wanyama pori na mifugo yote tulikuwa tunashindana hapo saa hiyo, watu walikuwa namna hiyo. Alafu kijana akisimama hapo mahali ambaye inaanzwa kisima mdomo yake, wakati huo nyani amekosa nafasi ya kufika mahali ya maji. Usiku mchana, binadamu ilikuwa namna hiyo, wanashindana. Alafu wametuvamia hii nyani wakiwa kundi, wakatupa nini mawe, wakapiga hapo, ikawa medherai, ndio tukachukua tukapeleka huko Manyatta, akakufa hapo.
Hofu imewagubika wakazi hawa na kukosa la kufanya, ila kwa wanaume hawa ni kuwa ange tu. Iwapo kuna atakayezirai watamweka katika machela hii iliyotengenezwa kwa kikoi. Kule kitongojini, mama huyu amempakata mwanawe. Ni mama ambaye upweke umemtawala. Hii ni baada ya kumpoteza mwanawe mwingine akiwa mjamzito katika kisima hicho. Ananieleza taswira ambao wengi wao hupitia.
Mjin meeshii la tagno dadka qaar isagoo caloosha cunug ku wadaa tega ceelkii liskala gela raggii iyo bilcaantii Raggii waa kaa xoog badan yahay, mugan bilcaantii tabar ma qabtay, mugta xoog ma lehe. Mugan waa gelaysa, markiis gasho xusulkaas kuga riix, waa kuga joogsan hataa meeshan waa kuga riix. Ilmihii banaanka garjami waa lagu kormarin, waa laguga korjiida, intay kaa gelayeen, intay kaa gelayeen. Cunugii marka banaankaas iskaaga soo dhaca. Naagta cunuga caloosha kuwada banaankaas iskaaga soo dhaci kara.
Ni swala ambalo mzee wa kijiji hiki Abdinur anakiri. Tangu miaka 57 kijiji hiki kuanza, ukosefu wa maji unaendelea kuwa donda sugu kwa wakazi hawa.
Mbeleni hata zamani watu hawatumia bunda hii, wanawake wanatumia magongo yao. Kwa vile nyinyi mliona maji mahali iko, wakaingia na wakatoa pale kutoka mtungi yao, wanaweka juu ya magongo na kulete hapo. Saa ingine mama anaweza kuondoka asubuhi saa 1 ya asubuhi, kurudi kutoka hapa atakuwa asubuhi yake ingine 24 hours, anakuja na mtungi mbili. Tumepitia hiyo shida yote.
Matumaini yao pia hudidimia kila kucha. Bango hili linaweka wazi kuwa mwaka wa 2004 kupitia mradi wa CDF wakazi hawa wangepata kisima.
Attempts to drill boreholes have been futile. Hydrogeologists have always been giving us surveys. Actually, the cost of sinking boreholes is so prohibitive to the extent that we are wondering where the problem is. Is it the surveys that are poorly done? So it's a challenge to our hydrogeologists in the country.
Gavana wa kaunti ya Wajir aidha anakubali kaskazini mwa kaunti ya Wajir imekuwa na uhaba wa maji. Ameweza kujenga visima 14 katika maeneo hayo. Katika eneo hili la Ajawa ameweka eneo maalum la kuwekea maji.
Tunashukuru hawa kwa hiyo. Baada ya hiyo bado tunatarajia hawa wafanyie sisi tupate kwao permanent water source.
Of those, about 37, 36 had good water, good yield. The rest either had water that was not worth pumping out because it's too small, or were dry, or water that was not fit for consumption. Ajawa, for instance, has no underground water potential. So last year, what we did, and it was one of the first ones I remember, we did a pan for them so that at least rainwater collects, because there's a lot of rainwater in those hills and mountains when it rains.
Huku katika maeneo mengi humu nchini, mara nyingi taswira ya matumizi mabaya ya maji hushuhudiwa. Hapa Ajawa kwao maji ni sawa na dhahabu.
Maji ya mfereji labda nimeona Kenya, lakini sijawahi kuona hapa. Shida yetu maji yetu ni hii. Ajawa ni miji. Tuna shule, tuna hospitali, yote tumejenga maji ya hospitali na shule yote tumejenga maji hii hii.
Maji inapatikana kila wakati. Serikali ama ma NGOs kazi yao ni kuja kusurvey, wanarudi. Wale wengine wanakuja wana approve ile mahali tena wanarudi.
Baada ya kusubiri kwa muda wa miongo mitano, familia kama ya mama huyu na mtoto wake pamoja na wale wanaotegemea chemichemi hii wanasema mustakabali wao upo mkononi mwa Maulana. Hussein Mohamed, KTN Leo Wikendi, makala ya Chemichemi ya Mauti.